Na mtazamaji, tende ni mojawapo ya vyakula vinavyoenziwa sana na waumini wa dini ya Kiislamu haswa wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Na mjapo hutumika zaidi ulimwengu mzima kwa virutubisho vyake vya afya, ni kwa nini hutumika sana kwa kufungua Waislamu wanapofunga?
Abdulrahman Hassan anatueleza zaidi kutoka kisiwani Lamu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Adhana ya swala ya magharibi inaposikika ni ishara kukamilika kwa funga ya siku hiyo. Hapa waumini katika kisiwa cha Lamu wanafungua saumu yao kwa kula na kunywa, na miongoni mwa vyakula vinavyoliwa kwanza ni tende. Ni ada na desturi kwa waumini wa dini ya Kiislamu kufungua saumu yao kwa tende, huku wengi wakisema tende huwasaidia sana katika kukata kiu.
Kwa sababu tende ndio kila kitu, tende ndio kata kiu, tende ndio hata mtume wetu ndio alikuwa akifungua na tende. Ndio maana na sisi pia tupata ile sunna yake.
Kula tende wakati wa iftar ni mojawapo ya sunna au mafundisho ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie. Mara nyingi tende huliwa pamoja na kahawa tungu, na mtu anashauriwa kula tende moja, tatu, tano au saba kulingana na mafundisho ya dini.
Kawaida tende watu mara nyingi wakati wa kufungua mwazini watu hatumiki kama ni chakula throughout, yani chakula cha kufungulia saumu ambacho sana watu hula na kahawa. Taka ule tu kulingana na Mtume ametufundisha na nakula tule ubai mmoja ama mitatu, yani kwa witri, ama mitano ama saba, yani kwa ufupi zile namba ambazo hazigawanyiki.
Mgonjwa wa sukari anaweza kutumia tende. Yeye tunamshauri atumie tende mbili, isipite tende mbili, kwake itakuwa imemtosheleza.
Tende ni tunda linaloaminika kuwa na madini ambayo ni muhimu kwa afya ya mwanadamu, kama anavyotueleza Daktari Mbarak Bahjaj.
Vile vile tende iko na kitu inaitwa roughage. Ile sehemu yake ya nje ni kitu ambayo inasaidia kurekebisha tumbo na kuweza mtu apate kumwezesha mtu apate choo kwa vizuri. Vile vile tende iko na madini kadha wa kadha, zaidi ni madini ya iron ambayo ni madini hitajika sana katika ule utengezaji wa damu ya mwanadamu.
Hata hivyo, licha ya serikali kuondoa ushuru kwenye tende katika mwezi wa Ramadhan, bado bei yake imesalia kuwa juu, huku wachuuzi wakilalamikia kukosekana kwa wateja kutokana na mfumuko wa bei.
Ilikuwa tukinunua tende huo wakati wa nyuma kwa mkebe ule wa kilo 20 ambao ni number 1, ilikuwa tukinunua tu kwa 3,000 na mia kama mbili, 2,800, lakini sasa hii tunanunua mpaka sasa hii imefikia 5,500. Sasa ukiangalia mpaka dakika hii ya sasa, makastoma wenyewe pia wanalalamika. Ukiwaambia bei ya kuwa wewe uregeshe ile pesa yako tu, pia ni shida.
Licha ya tende kutumika kama kifungua kinywa wakati wa iftar, pia ni chakula kwa baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu. Abdulrahman Hassan, Runinga ya Citizen, kaunti ya Lamu.
Naam, tumeweza kupata manufaa ya tende kwa afya.
Anasema chende.
Naam, kwa lugha yao ya Kiami kwa sababu ya lafudhi ya Kiamu. Naam.